Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na ninaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya wiki hii ambayo Bwana amesema ya kwamba ni wiki ya ushindi sana kwetu. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya leo ya Jumatatu ambayo tunaenda kujiweka wakfu kwake, ya kwamba Bwana akatutenge na kila hila ya uharibifu, Bwana akatutenge na kila milango ya giza, Bwana akatutenge na hila iwayo yoyote, na hatimaye tutembee kwenye ushindi usio wa kawaida. Tunaenda kujiweka wakfu kwa Bwana, tukatengwe kabisa na hila zote za adui. Tunaenda kujiweka wakfu kwa Bwana kama ilivyo kawaida yetu ya kwamba Jumatatu ni siku muhimu ya kujiweka wakfu kwa Bwana. Nataka twende tukaombe mbele za Mungu aliye hai, tuwekwe wakfu, tutengwe. Mtu mmoja akajiuliza akasema, kuwekwa wakfu ni nini? Ni kutengwa, ni kuwa kitu fulani, ni kuwa chombo fulani, ni kuwa kitu ambacho ndani yake Bwana anakiangalia kwa jicho la tofauti. Kwa hiyo Bwana atakuangalia wewe kwa jicho la tofauti kuliko mwingine ambaye hajajiweka wakfu kwa Bwana. Bwana atakuangalia wewe kama chombo kilichotengwa. Adui ajapotaka kuja pia huwa anaona ile hali ya mtu kuwa amejiweka wakfu kwa Bwana. Huwa anaiona, ana sense adui, anaelewa. Sio kwamba ni kitu kigeni kwa adui, ni kitu anachokielewa. Shetani anaelewa. Anajua kabisa huyu mtu amejiweka wakfu kwa Bwana. Anajua kwamba huyu mtu amejiweka wakfu kwa mali zake, ameziweka wakfu kwa Bwana. Analielewa lile andiko la Kutoka sura 32 mstari wa 29 kwamba Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam kila mtu juu ya wanawe na juu ya ndugu yake, ili apewe baraka leo. Kwa huwa anaelewa ya kwamba mtu aliyewekwa wakfu anatakiwa kutembea kwenye baraka. Anajua kabisa kwamba mtu aliyewekwa wakfu, biashara zilizowekwa wakfu hawezi kuzigusa. Anajua afya iliyowekwa wakfu hawezi isogelea. Anajua maisha yaliyowekwa wakfu hawezi kuyachezea. Anaelewa. Adui anaelewa, hata akisogelea anaona ya kwamba hapa panalo agano la kujiweka wakfu, na analo agano huyu mtu la kwamba sisi kama adui hatuwezi kumsogelea. Kwa mapepo yanaelewa, giza linaelewa, malaika Lucifer na malaika zake wanaelewa. Kwa sio kitu kigeni, sio kitu kigeni ambacho nadhani ni mpaka ujitambulishe kwamba nimewekwa wakfu, enyi mapepo kumbukeni nimewekwa wakfu. Hapana, ni kitu ambacho wanaelewa na wanajua huyu mtu ametoa sadaka yake ya kujiweka wakfu, wanajua mali zake ni zipi, wanajua amejiweka wakfu watoto wake ni wapi, wanajua ndoa yake ni ipi, wanajua biashara yake ni ipi, amefanya kazi wapi, alivyojiweka wakfu ni vitu gani ambavyo vimewekwa wakfu. Anaelewa kwamba hivi vitu siwezi kuvisogelea. Kwa hiyo tunaenda kumwomba Mungu aliye hai, twende tukaombe juu ya hali ya kujiweka wakfu kwa Bwana, na tunaenda kujiweka wakfu ndani ya wiki hii. Zipo baraka ambazo Mungu ameziachilia kila dakika, kila sekunde, kila saa, kila siku ndani ya wiki hii. Zipo baraka ambazo Bwana ameziachilia, na zile baraka tunamwambia Bwana, tumejiweka wakfu mbele ya uso wako, hakuna hata baraka moja itakayotupita. Tutatembea kwenye baraka na mbaraka wako, milango ikiwa wazi kupokea baraka. Hakuna atakayezuia baraka zetu, hakuna atakayezuia kuinuliwa kwetu, hakuna atakayezuia neema kutoka kwako Bwana, maana tunajiweka wakfu kwako Mungu aliye hai. Magonjwa yajapotaka kusogea yaone hali ya kutengwa, uharibifu, mauti itakapotaka kusogea, ajali zinapotaka kusogea zione hali ya kutengwa kwetu katika Bwana. Kwa hiyo tunaenda tunamsihi Mungu siku ya leo ya kwamba katika wiki hii ya mafanikio makubwa sana, wiki ya ushindi, twende tukamwone Bwana, lakini pia tukatengwe na kuwekwa mbali na uharibifu ndani ya vitu vyetu, ndani yetu wenyewe, ndani ya vyote vinavyotuzunguka, na hakika sisi ni washindi. Taka twende mbele za Mungu.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunashukuru kwa ajili ya mafuta yako uliyoyaachilia kwa ajili ya wiki hii nzima. Asante kwa ajili ya kibali ambacho Bwana umetupa cha kujiweka wakfu mbele ya uso wako, e Mungu uliye hai. Nasi tunakuja mbele zako Mfalme, tukijiweka wakfu kwako, e Mungu uliye hai, sawa na vile ambavyo ulisema kwa wana wa Israeli, ukaliachilia agizo kwa mtumishi wako Musa kwamba awaambie wana wa Israeli wajiweke wakfu. Nami e Bwana umenipa maelekezo kama ulivyoachilia maelekezo kwa Musa, nami umenipa maelekezo kuwaambia watu wangu wajiweke wakfu. E Mungu uliye hai, tumekuja siku ya leo, ni Jumatatu ambayo Mungu uliye hai tunakuja kujiweka wakfu mbele ya uso wako. Mungu uliye hai, asante kwa maana zipo baraka ambazo umeziachilia na umeziamuru kabisa ya kwamba zitufuate na kutupata ndani ya wiki hii. Nasi e Mungu uliye hai tumekuja mbele ya uso wako tukiomba rehema na neema zako Bwana zitufunike ndani ya wiki hii. Tutembee kwenye mbaraka wako, tutembee kwenye neema ya kuinuliwa, tutembee kwenye hali ya kutetewa, tutembee kwenye hali ya kutengwa. Hila zote za adui, nguvu za giza zijapotaka sogea, zikutane na hili agano la kutengwa kwetu katika jina la Yesu. Uharibifu japotaka tokea kwa mali zetu, kwenye kazi ya mikono yetu, ikutane na hali ya kutengwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Magonjwa yapotaka sogea, yakutane na hali ya kutengwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. E Mungu aliye hai, tunaomba neema yako kwa ajili ya watoto wetu. Adui ajapotaka wasogelea, aone hali ya kutengwa kwamba hawa watoto wamewekwa wakfu kwako Mungu aliye hai. Ninaomba rehema na neema zako Bwana zikapata kudhihirika na kuthibitika. E Bwana, unapoiangalia sadaka yetu ya kujiweka wakfu kwako Bwana kwa ajili ya wiki hii, zipo baraka ulizoziachilia ndani ya kila sekunde na dakika, ndani ya kila siku, ndani ya saa ya kila siku, ndani ya kila namna ambayo Mungu wiki hii nzima ndani ya siku umeachilia baraka ambayo kwa kujiweka wakfu hakuna baraka itakayoibiwa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunajiweka wakfu kwako Mungu aliye hai. Roho Bwana, tunajiweka wakfu kwako. Adui ajapotaka sogea kwa njia moja, atasambaratika mbele yetu kwa njia saba, kwa jina la Yesu, kwa ajili ya hali ya kutengwa ambayo Mungu umeiachilia ndani yetu. Baba, nalibariki jina lako Mfalme kwa ajili ya amani unayoiachilia wiki hii. Baba, ninakushukuru kwa maana amani unayoiachilia wiki hii haijawahi tokea. Mungu uliye hai, ninaomba neema yako na rehema zako juu ya amani uliyoachilia ndani ya wiki hii. E Bwana, tukatengwe na roho chafu za mawazo mabaya, tukatengwe na stress za kila aina, tukatengwe na uharibifu wa kila aina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, ninaomba rehema na neema juu ya kutengwa, kujiwekwa wakfu kwa ajili ya afya watoto wako hawa Bwana, na mtoto wako huyu Mungu, ukamtenge katika hali ya kuwa na afya iliyo njema, yeye na uzao wake na familia yake. Ninatamka kutengwa kwako, ninatamka neema kwako, natamka ushindi kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya uzima ambao unauachilia ndani ya wiki hii. E Bwana, ni uzima wa kiagano, na tutengwe na roho chafu za uharibifu, tutengwe na roho chafu za ajali, tutengwe na roho chafu za magonjwa, tutengwe na roho chafu za mauti, tutengwe na hila zote za adui katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Unapoangalia sadaka ya kutengwa kwetu, sadaka ya kujiweka wakfu kwako Bwana, ukadhihirike kwa moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, naliadhimisha na kulitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya mtoto wako huyu, e Bwana, unaenda kumtetea kwa namna isiyo ya kawaida, unaenda kumuinua kwa viwango visivyo vya kawaida, unaenda kuwa naye kwa upako usio wa kawaida, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki na uko salama sana ndani ya wiki hii. Ni wiki ya baraka sana kwako. Basi unaweza ukaachilia sadaka yako ya kujiweka wakfu kwa Bwana, kutengwa kabisa na uharibifu na hila zote, Kupitia ile lipa namba ambayo ni 57, ni lipa namba ya Vodacom, 57 78 76 0. Na kama utakuwa umeshindwa kuitumia hiyo kabisa, ama uko nje ya Tanzania, basi utaachilia sadaka yako kwenye namba zifuatazo: 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.